Wewe ukaulizwe hivyo. Uulizwe hivyo.
Nilimwambia anashiriki Jerusalem Fire Church. Akasema mama, shikilia hiyo kanisa, hiyo ndo uhai wako.
Ah!
Bwana Yesu asifiwe.
Ah! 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 Hapana. Ngoja. Ah. Nimejimwagia maji, nimeoga. Amen. Wewe bana. Yaani kwa sababu yeye hakuwa na ufahamu. Polisi alimuona vile aliponea. Yeye hajielewi. Lakini akaona huyu ni Mungu ndiye amemuokoa. Amen. Sasa akamwambia wewe, unajua hii ni maajabu sisi tumeona. Ni kama Mungu unashiriki kanisa gani? Jerusalem. Hii kanisa imekuokoa uhai wako, ulikuwa uende. Ndio maana naona ni birthday yangu leo, nimejimwagia maji. Ah!
Bwana Yesu asifiwe. Anaambia mama, uko na simu? Namwambia sijabeba simu, maana kirauka huwa sibebi simu. Anaambia ungenipatia namba yako ukaja kwa hiyo kanisa mwanangu. Namwambia sijabeba simu. Ile gari ya wazungu ilisimama pale pale, hata kukwaruzika sikukwaruzika.
Eh?
Yule mzungu alitoka, mama umeumia? Namwambia mimi nashukuru Mungu nimeamka nikiwa hai, maana hata mamangu aligongwa na gari hapo jamaa akafariki, aliacha mtoto haja katika hata kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia nashukuru mimi. Polisi anasema mpelekeni hospitali Makadara. Namwambia mimi nimeacha watoto kwa nyumba nimewafungia nikawapeleke shuleni. Nashukuru ningali hai. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia mwanangu, chukua hii 1,000. Nenda ukatumie siku ya leo, siku ya kesho tena nini. Polisi ananiambia si ukashtaki. Namwambia a a. Kanisani sisi hatufundishwi hivyo.
Pigia Yesu. Ah! Yes. Ah!
Yesu anaweza, anaweza. Yesu anaweza, peke yake anaweza. Oh, Baba. Yesu aokoa, aokoa. Yesu aokoa, peke yake anaweza.
Oh!
Amen. Hawa watoto wanashika magonjwa. Kumbe Mungu anawabariki wale wanaoshika magonjwa. Hapo unafundisha mtu anakudharau. Kuna watu wanadharau sana. Napokwambia kitu hiki anasema "Ah, mimi ninajua kukuliko." Mwanangu wewe, hizi baraka upokee bwana. Si ubarikiwe tu. Mungu si umubariki tu mtoto huyu. Kwa sababu yale uliyomtendea na uliyomwepushia ni mengi. Kilichobaki hata ile kazi anayofanya si hadhi yake. Wacha akabarikiwe na akainuliwe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni wewe, yaani mtu ashuhudie hapa alafu wewe muombee vibaya. Haki ya Mungu kuanzia saa hii. Jaribu uone. Unaenda kaburini.
Haki ya Mungu. Yaani watu watoe waogope kutoa ushuhuda madhabahuni.
Jaribu.
Aya, ninaapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jaribu. Jaribu kuendea mtu vibaya.
Hata kwa serikali ukiiba unafungwa. Kwa Mungu ukifanya hivyo unashtakiwa na huyo Mungu mwenyewe. Na mashtaka ya Mungu huyawezi. Unaenda unaenda. Wewe sahi. Jaribu.
Kwanza hiyo macho yako nataka angaliane na uombee hao watu vibaya. Sikia. Moto wa Yesu kwake saa hii. Yaani mwenzako akishuhudia wewe roho yako ni jaribu. Mwanangu, ukitaka kushuhudia Mungu sahi hata usiogope. Kama unaniamini mimi ni babako wa kiroho, shuhudia Mungu alafu mtu akuendee kinyume.
Shuhudia Mungu. Alafu mtu akuendea kinyume. Shuhudia. Shuhudia. Nimekupatia hiyo authority. From now, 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 now.
Kama kweli unanisikiliza, ondoa hiyo roho ya uoga. Kuwa jasiri.
Kama anashiriki hapa, malizana naye hapa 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 hapa. Hapa hapa. Kama anapelekea watu barua, kama ni mjumbe wa wachawi,
aenda akapeleke. Ati naogopa kutoa ushuhuda maana nikitoa ushuhuda, ija. Shetani ashinde.
Shetani ashinde. Hiyo roho ondoa kabisa.
Nawataka hao wachawi. Wewe kama ni mchawi rafiki yangu, lakini nakuua.
Barikiwe Yesu.
Leo ninaapa. Leo ninaapa kwa mafuta ambayo Mungu alinimwagia ya kiroho. Nimekwambia kama unaamini mimi ni babako wa kiroho, njoo shuhudie mtu akuendee. Nakwambia wewe ndio unaendelea sana, yeye hata kizazi atakukimbia kwa hiyo kanisa. Unajua kuna watu hawafurahi mazuri ya mtu. Sasa hao watu ndio nawataka. Unajua kuna makanisa ukishuhudia ndio unasambaratika kabisa. Sio hii, kuanzia saa hii leo leo leo. Hata si kesho, leo. Leo leo. Amen. Akifa nitamwambia chama ndio usijishughulishe, mwacha atashughulikiwa na watu wako. Amen. Kwa nini unaroga mwenzako? Kwa nini unaonea wivu mwenzako? Sijakuua mimi ni Mungu. Mimi sitoi mtu wa roho. Tunaomba hapa Mungu akatende kazi yake kwa huyo adui. Aliwe vita sio vyetu bwana. Maliza mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Basi nilitoka pale, nilipotoka pale roho yangu ananiambia wacha nichemshe mahindi nikauze. Bwana Yesu asifiwe. Nilijibandika ile ndoo inafika saa 8 siwezi. Nilienda mpaka kwa Mamake Kaila, namwambia Mamake Kaila, mahindi ndo haya, wacha nikakufe nyumbani. Hii mbavu ya hii na huku nasikia zimeshikana, nasikia damu ndo yatoka na pua. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia hukusikia maumivu ulipogongwa, lakini mama umeumia. Namwambia
Baada ya kusukuma. Endelea.
Namwambia mimi nahesabu sijaumia na imani nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikanunua robu nikajisugua, yale maumivu yakapungua, nikawa na kitu hapa. Kuinama siwezi hata kuinua ile ndoo. Nimepiga wiki moja sifanyi kazi, niko kwa nyumba. Anaambia mama, utakula nini? Namwambia na imani nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kanisani, nilipofika kanisani ananiambia tuelezee pastor, namwambia bado. Roho inasema bado, Roho wa Mungu anasema bado siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kwa nyumba, nafika hapo nikaona bibi yangu akanipata nimeketi hapo nje. Nimemaliza wiki, siku ya Ijumaa ndo napika mahindi. Ananiambia mama, vipi mbona umekaa kinyonge? Namwambia nasikia maumivu, niligongwa na gari juzi. Ananiambia na ukapona eh. Si uende ukaelezee kanisani. Namwambia bado, roho ya Mungu bado, ananiambia bado iko siku. Maana nikienda kwa madhabahu nitalia tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilitoka hapo siku ya Jumapili nikakuja kanisani. Nilipofika kanisani nikakaa pale, watu walipoanza maombi hata sijui ilikuwaje. Ile ya kuwa toa magari ya makafara, ile kafara sasa, yaani sikujua ilikuwaje. Nilianguka, sikujua nimeangukaje. Nilipotoka hapo maumivu niliyatupa hapo, sikuenda hospitalini.
Pigie Yesu makofi, makofi, makofi.
Haya, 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 wacha malize sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Nilipofika Ningeelezea mama mwingine, namwambia ile pesa iliyogongwa na gari sitaki kukula, huenda Mungu anataka nifikishe kiwango chengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama aliniambia, mwanangu, nakupatia mabati, nakupatia miti, jenga kibanda hapa, usinilipe hata shilingi mwanangu.
Ah! Ay, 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 ay. Eh, kumbe watu walikuwa na ushuhuda mwingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Nilipojenga ile kibanda nikajaza vitu pale, ndio siku ya yule mama kuingia, anasema watu ndo wanapandisha vitu, utauzia mainzi. Bwana Yesu asifiwe. Nauzia mainzi kwa hiyo kibanda sasa hivi. Jana niliuza shilingi 40, juzi niliuza shilingi 80. Hiyo wiki iliyopita mara nyingi nyingi nauza hiyo makaa.
Unauzia mainzi.
Mainzi ndo customer wangu.
Sasa-
Yeye aliondoka pale ameweka mahali pake hiyo makaa. Lakini sasa hii yeye ndo mwenye anauza.
Lakini wewe unauzia mainzi.
Nauzia mainzi kwenye
Sasa hii utakuja utoe ushuhuda Jumapili.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Karibu nisalimie. Huu mkono. Huu mkono. Ukienda ukishika ile biashara yako, kile ambacho kilichaguliwa kwa ile biashara yako kirudi kwa huyo mama. Kikarudi leo. Leo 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 leo.
Leo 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 tunakusanya vitu vyote alivyoweka pale kwenye kibanda, tunaweka kwa kibanda yake, tunamregeshea mwenyewe, tunamregeshea mwenyewe, tunamregeshea mwenyewe katika
Achukue hiyo mainzi yako. Wewe ukauze na ukabarikiwe. Pokea hiyo. Shamaliza kazi.
Asante na nimemaliza ushuhuda.
Barikiwe sana. Pigeni Yesu makofi. Ai, ai, ai. Ah. Ulikuwa ushuhuda wa nguvu sana. Haya, twende na wakati mama. Tangu nazo maana wewe.
Bwana Yesu
Amen.
na wasalimu
Shika hii. Amen.
Namshukuru Mungu ni mwema, amenilinda wiki yote. Sifiwe.
Amen.
Basi nimesimama hapa ni kwa ajili ya ushuhuda wa huyu Yesu vyenye alivyonitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku ya Jumatatu asubuhi, ninajitayarisha kuenda kazini mahali huwa ninafanya. Simu inaita, nikiangalia ni dada yangu aliye ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ameoleka, yuko kwake. Ananiongelesha, ananiambia, dada yangu, nakuita huku haraka huku kwangu, bwana wangu ako na wazimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameingiwa na wazimu karibu wiki moja, hii ni ya pili, lakini sasa amezidiwa mpaka anatembea usiku, ni wa kumtafuta, tukimpata tukimweka ndani ya nyumba halali na wala hali na wala haogi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuhitaji unifikie haraka, ninasikia nimechoka akili, sijui nishike wapi, nifanye nini, watoto sijui nifanye nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nilimuuliza tu swali, dada yangu, mimi hata nikija sina pesa za kupeleka bwanako Port Reitz, maana ako na wazimu. Nikija hapo nifanye nini? Akaniambia njoo tuje tumchukue tumpeleke kwa pasta wako, tena na maasira makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia basi kama ni kwa pasta naja, tuje tuangalie kama tutampeleka kwa pasta. Mumeamua na nyinyi ni Waislamu wenzangu, mimi ndio niko kwa Yesu, wenzangu nyinyi ni Waislamu. Akaniambia nimetoka, kuja haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Ni dadako
Mdogo wangu wa kike.
Hawana heshima.
Basi
Yaani njoo haraka. Yaani unajua yeye ni mama, ni kama mama, kama mamake.
Nilichukua hatua nikasema wacha nifike, lakini sasa naona mimi baba hawezi kupatikana siku ya Jumatatu. Nilichukua hatua na nilichukua imani, nikifika niombee shemeji. Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nilienda kwa dada Mama Masi na asubuhi hiyo nikamwambia mama, nipeleke twende tukaone shemegi na twende tukaombe, maana wameamua kutoka kwa Islamu na kuingia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ajidhihirishe wapate kuona muujiza wa huyu Yesu.
Amen.
Nashukuru sana dada hakukataa wala hata alikuwa hajapikia watoto wake, ilikuwa ni usubuhi sana na aliamua kuwaacha na njaa, na tukashikana tukaenda hiyo siku ya Jumatatu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifika shemegi amefungiwa chumbani. Amen.
Hata ndio huyu.
Ndio huyo anakuja.
Hata ndio huyu, hata ndio huyu, hata ndio huyu. Amen, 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 amen.
Amen.
Ah, Ngoja, ngoja.
Usifanye haraka, niko na wewe. Tulia hapo hapo.
Amen. Amina. Amen.
Na yule dadako yuko wapi? Dadako yuko wapi?
Sijamuona hata yeye ndo nimemuona akiwa amekaa pale, ndo nikaona
Sawa, vile amekuja huyu uliyemuombea, hata dadako atakuja.
Amina. Nilipofika pale nampata shemegi amefungiwa kwa chumba, chumba kiko na giza mpaka tukiingia tuonani.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ni kijana mdogo bana.
Amekaa amechanganyikiwa.
Maskini.
Namuuliza shemegi shida ni nini, ananiambia nakaa na maiti. Nikilala hivi naona maiti, nikiinua mkono nikigusa maiti zatoka mainzi. Mara nainuka nakimbia naogopa, mara naona watu wananiongelesha wananiitisha kitu nisichokijua ni nini nipeane. Sasa mimi hata nimechanganyikiwa shemegi, lakini akiongea
Kumbe hawa watu wenda wazimu wanaona vituko.
anaongea kidogo, alafu ananyamaza, anatulia, alafu ndo aongee tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuita dadangu nikamuuliza, sasa huyu shemegi mahali amefikia ni wa kuchukua imani. Imani yako umeiweka wapi?
Hebu kuja.
Ananiambia mimi saa hii ni Yesu tu sasa.
Huyu.
Sina mambo mengine, mimi ni Yesu. Tuombe Mungu atende jambo. Nimechoka kumshikashika usiku, ananiambia lete hiki, nikileta ananiambia lete kile, nikileta ananiambia chukua hicho. Mara anafungua mlango anaondoka, anaenda anarudi akinigongea, nikifungulia haingii. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu tulichukua hatua hapo, tukamuita Yesu. Hakika nashukuru huyu Kristo, huyu ni kakaangu aliye ni bwana mdogo wangu, lakini Mungu alimfungua tulipomaliza maombi. Alisimama akaniambia, saa hii shemegi, nasikia nimefunguliwa hii ya kule.
Yesu, Yesu, Yesu.
Ah.
Hii ni dawa. Bana, haya Mungu akutie nguvu.
Amen.
Mungu akuzidishie bwana.
Anasema nataka sala ya toba.
Ngoja wewe nao unaongea nini? Amen.
Amen.
Sasa uache mimi niongee.
Amen.
Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akutie nguvu kwa karama ulionayo.
Amen. Amen.
Mkazidishiwe watoto wangu.
Amen.
Unapoombea watu wapone. Hii madhabahu iwe juu yenu.
Amen.
Hii madhabahu iwatangulie mwingiapo na mtokapo.
Amen. Amina. Amen.
Kijana wangu, ninashukuru kukuona kwa sababu wewe Mungu amekuokoa. Na kwa sababu Mungu amekuokoa, baki ukimwabudu Mungu. Mungu akufungue na zidi kukubariki maisha yako, na chochote ambacho kilikuwa unakikosa Mungu akakupatia. Maliza sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka pale aliniambia mimi sasa nitakuja kanisani, mambo ya Uislamu sasa ninasikia nitoke, nataka pasta niombee sala ya toba, maana sisi tulienda tukaomba tu, hatujui sala ya toba.
Wewe, kuna mtu mwingine anataka kuokoka? Kuna mtu mwingine hapo? Kama anataka kuokoka? Hakuna? Kama kuna mtu anataka kuokoka, usiogope. Wao watu usiwaogope. Wewe zubaa zubaa na ni maisha yako. Kama unataka kuokoka usione haya, kuja. Hata mimi naokoka na wewe leo. Kuja. Kuja. Mimi nasikia kabisa kuna mtu anataka kuokoka, tena kijana wa kiume. Ndio sauti ya Mungu inaninenea na ukikataa shauri yako. Haya, unaona? Haya. Unaona? Haya, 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 haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia. Ah. Amen.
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 Amina.
Hebu geukeni mniangalie mimi. Nataka niokoke na nyinyi leo. Pigeni magoti. Tuheshimu Mungu. Hata mimi napiga magoti. Nimesema nataka niokoke na nyinyi leo. Tuinue mikono yetu juu. Semeni, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi. Ufute jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo mimi ninaokoka, nimeokoka, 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 nimeokoka. Unitenge mbali na shetani na uchafu wake wote na uongo wake wote na maroho yake yote. Ubadilishe maisha yangu yaliyokuwa kwa giza, unilete katika mwangaza. Yesu, ninakupenda, uniokoe kuanzia leo na hata milele. Baba Yesu, ninawaleta watoto hawa mbele zako na mbele.
Malaika wako Baba, hakika Baba yangu uliowaita umewaita mwenyewe Baba, wamepiga magoti katika madhabahu, maisha yao kwa kifua, kwa mikono, kwa kila sehemu ya miili yao, machawi, nguvu za giza, maroho ya vifungo, ya mateso, ya magonjwa, ya mapepo ya baharini, yote kuanzia leo ninazikemea mapepo yote, ninayakemea maroho yote, ninakemea kwa miili yao, ninakemea kila madhabahu za giza, maroho za kuzaliwa zote zote Baba, kemea, zitoke, zitoke ndani ya miili yao leo Baba, uwatakase, uwaoshe kwa damu, osha miili yao, osha miili yao. Ninawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto, ubatizo wa Roho Yesu.
Baba likabosa, takasa miili yao, takasa roho zao, takasa Baba, uvue mavazi ya giza, uvue mavazi zote za uchawi, uvue mavazi zote za dunia, wavalishe uokovu wako leo. Wameokoka Baba, maisha yao yote yawe mikononi mwako, uongoze waingiapo na watokapo, usiwaache, usiwaache tena, bali Baba yangu wakafanikiwe kila mapango yote, kila mipango yote wanayopanga juu ya maisha yao ili wafanikiwe, basi kuanzia leo wakafanikiwe. Na yoyote Yesu atakaye walaani akalaniwe, atakaye wanenea maneno mabaya imrudie mwenyewe, atakaye waroga akajiroge mwenyewe, na atakaye wabariki basi wakabarikiwe. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Baba nimeomba na hata kuamini. Amen. Naweza rudi mkakaa sasa. Mungu huyu. Barikiwe sana mwanangu. Amen.